Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye Love Life Academy. Na leo tuna darasa zuri ambayo nimeliandaa kwa ajili yako. Leo tunaenda kujifunza juu ya ishara nne kwamba yafaa mahusiano ulionayo uyaachilie, au ishara nne kwamba mpenzi uliyenaye yafaa uachane naye. Kwa sababu wanadamu sisi tuna kasumba kwamba tunapopenda huwa tunahisi kwamba hatutakiwi kuachilia kitu, tunajishikiza kwenye kile kitu, lakini pia hatuko tayari kukiachia kiende. Sasa ukiona haya mambo manne, badala ya kuzidi kusumbuka, kupoteza muda wako, bora acha aende. Cha kwanza, unakuta kwamba mwendelezo kwenye yale mahusiano umeisha. Inawezekana mlianza dating, mlianza uchumba, lakini mnashangaa kwamba mwenzako anaanza kujiengua, anaanza kujitoa, hakomiti, hajitolei. Wewe unaweka nguvu nyingi sana, lakini unashangaa matokeo yake yanakuwa ni maumivu. Wewe kila siku ni kutengwa, kuumizwa, kunyanyaswa, kuendeshwa, kutukanwa, au muda mwingine kupuuzwa, au muda mwingine kublokiwa, au muda mwingine kukatiwa tu mawasiliano. Kwa sababu kitu ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba mahusiano ya aina yoyote sio sehemu ya kuwa na msongo, sio mahusiano ya kukumaliza nguvu, tena sio mahusiano ambayo yafaa ya kuharibu maisha. Sasa ukiona mahusiano yanaleta vitu kama hivyo, unapata msongo, unaisha nguvu, yanaharibu maisha yako, jua hayo hayafai, bora uachilie. Lakini pili, unashangaa kwamba kila mnapozungumzia juu ya tatizo fulani, lakini lile tatizo huwa halitatuliki. Let's say mnakaa, mna discuss, au unamwambia mpenzi wako bana hichi hichi hichi, lakini ni tatizo linakuumiza, linakuboa, linakufanya ukose amani na furaha kwenye mahusiano. Lakini mnapolidiscuss au unapomwambia mpenzi wako, hayuko tayari kubadilika, hampo tayari kutimiza kile mlichokubaliana baada ya kuongelea juu ya kutatua tatizo fulani. Sasa linapokuwa linakuwa hivyo au inapokuwa inakuwa hivyo, ina maana pale hakuna amani, hakuna upendo, hakuna maelewano, hakutokuwa na kitu chochote cha kuleta furaha, kwa sababu yale ambayo yanaleta vikwazo, yanaleta ugomvi, yanaleta utofauti, mnayazungumzia, mnayaongelea, lakini hayafanyiwi kazi. Kwa hiyo matatizo yanazidi kuongezeka. Ukiona mahusiano ya hivyo, jua hayo hayakufai. Lakini tatu, unashangaa kwamba ni pale unapogundua kwamba haukumpenda yule mtu au yule mtu hakupendi. Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja, lazima utofautishe kati ya hivi vitu viwili. Kuna furaha inayotokea baada ya kuona mtu na ule upendo na attachment juu ya mtu. Inawezekana uliingia kwenye mahusiano na mtu aidha kwa sababu tu ya msaada uliopata, au kwa sababu tu ulivutiwa naye tu kwa kumtizama, au ni kwa sababu tu kuna hali ilitokea ulikuwa mpweke ukasema basi ngoja niwe na mtu ambaye ni kama ananiliwaza, au kuna situation yoyote ilitokea ikawaleta pamoja. Lakini kuna kipindi inafikia unaona kabisa huyu simpendi kabisa, yani hata hapa najiforce, najilazimisha, nabembeleza kila kitu, yani nafanya lakini hakuna. Au mpenzi wako unashangaa wewe unafanya kila kitu kwa mpenzi wako, lakini yeye haoneshi reaction yoyote ya kuthamini kile unachokifanya, au wewe unafanya au yeye anafanya, lakini unaona ni kama hakuna mvuto wowote juu ya kile kitu. Yani unaona furaha kuwa ndani ya ndoa haipo kabisa, au furaha ndani ya yale mahusiano hakuna. Na siku zote unakuwa unahisi kwamba ukiwa pembeni au ukiwa mbali na yule mpenzi wako, au mkiwa mbali, ukiwa busy na mambo yako, au unaongea na watu wengine, unajihisi mwenye furaha na amani kuliko ukiwa na yule mpenzi wako. Sasa ukianza kuona situation kama hizi, hisia hakuna, mapenzi hakuna, mvuto hakuna, jua hayo mahusiano yatakuchosha, yatakuumiza, yatakuteketeza, na mwisho wa mwisho utajikuta unakosa amani kabisa. Kwa hiyo kwa hivi vitu vinne, kwa hivi vitu vitatu lazima ujue. Cha nne na cha mwisho, unashangaa pale Mungu anakuambia kwamba sasa ni muda wa kuondoka. Unajua kuna vitu kama ni mtu ambaye ni muumini utaweza kugundua hichi, lakini kama wewe sio muumini na haumjui Mungu, basi itakuwa ni ngumu. Lakini huwa kuna sauti Kama we ni mwamini, inakwambia huyu uliye naye hakufai, kwa sababu ya ishara fulani utaanza kuziona, mazingira fulani yataanza kutengenezwa, au muda mwingine mambo Mungu anaanza kukuonesha kabisa kwamba hapa ulipo sio sehemu sahihi, sio sehemu salama. Iwe ni ndani ya mahusiano ya kawaida, iwe ni ndani ya uchumba, au hata kwenye ndoa. Kwa unapoona ishara za Mungu zinakuonya juu ya mtu fulani, bora uchukue hatua mapema. Tofauti na hapo, yakisha kutokea utakuja upate madhara makubwa. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa zingatia haya mambo manne. Ukiyaona, bora hayo mahusiano achana nayo. Kwanza, hakuna mwendelezo kwenye yale mahusiano. Pili, unashangaa kwamba mnazungumzia tatizo lakini hakuna mbadala wake, hakuna suluhu. Yale yale yanazidi kuendelea na kujitokeza mnayo yakataa au yanayoleta utofauti. Tatu, ni pale unapogundua kwamba hukumpenda au yeye hakukupenda. Cha nne na cha mwisho ni pale unaposhangaa Mungu mwenyewe anakuonesha ishara kwamba huyu mtu si sahihi au yafaa uondoke kwenye yale mahusiano. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana, be blessed. Thank you for watching.